Wabarakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Alhamdulillah, leo napenda nitoe somo fupi ambalo somo hili linakuwa tu ni zawadi kwa umma. Ikiwa imetokea siku ya yote umeumwa na mdudu chungu, awe nyoka, awe nge, awe mdudu wa namna yoyote, basi sehemu pale alipokungata basi utashika kidole chako hivi, kisha utasoma wa idha batashtum batashtum jabarin, wa idha batashtum batashtum jabarin, kisha utasoma mara saba. Baada ya hapo, we iache sehemu hiyo hivyo hivyo. Idha batashtum batashtum jabarin mara saba katika eneo ambalo yule mgonjwa wako ameumwa na nyoka ama nge ama mdudu chungu namna yote, biidhnillahi tabaraka wataala, utaachia hapo hapo. Baada ya kuachia hapo, ndugu yangu wa Kiislamu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyejalia aya hiyo kuwa na maajabu mengi kama hayo, basi huyo mtu atapona biidhnillahi tabaraka wa taala. Hili ni somo fupi na nataka kuongezea kidogo tu, ndugu yangu wa Kiislamu. Ikiwa imetokea siku yeyote, basi unaogopa wezi wasikusumbue katika nyumba yako, maana wezi wamekuwa wengi, au mchawi yeyote au adui yeyote asikusumbue usiku wakati utakapolala. Isome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21 kwa nia, na utakapomaliza usiongee na mtu, we lala. Na ikiwa imetokea siku yoyote tumbo lako limefura, basi tumbo limefura tu lenyewe lenyewe tu, yani hujafanya lolote wala hujakula uchawi, basi isome hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21 katika maji, mpe mgonjwa anywe ama kunywa mwenyewe. Ndugu yangu wa Kiislamu, utaona faida kubwa inayopatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo ni faida Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim pia inafanya kazi ya mahaba. Endapo utakapoisoma mara 786 katika maji, kisha ukaweka sukari au juisi ukampatia watu ambao wanandoa ambao wanagombana kila saa au kila wakati, ndugu yangu wa Kiislamu, ugomvi utaisha. Mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, karibu katika masomo yangu mujarrab kabisa biidhnillahi tabaraka taala. Mengi sana utafaidika katika chaneli yangu. Subscribe, share na kucomment. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.